Niko na meneja wa Fiston Kalala Mayele, Yazmin Razak. Huyu hapa utamsikia vizuri sana akitueleza ugumu wa mambo yanayoendelea kati ya Yanga na Fiston Kalala Mayele. Yanga na Fiston Kalala Mayele, mambo yamezidi kuwa magumu kwa maana ya kusalia katika msimu unaokuja, japokuwa na mkataba mwaka mmoja, lakini Jumapili na Jumatatu ilikuwa ni siku muhimu sana za kuweza kujua hatima yake, kama atasalia ama atauzwa, kwa maana ya kuondoka katika timu ya Yanga. Matumaini madogo sana kwa klabu ya Yanga kuweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele, na changamoto zikiwa ni fedha, kwa maana ya ada ya usajili. Fiston Mayele anahitaji fedha nyingi sana ambayo inaweza kubakisha katika timu hiyo. Ujue muda mwingine kutoa takriban milioni 600 kwa mchezaji ambaye yuko huru, unampa yeye tu ni kitu kigumu sana kuweza kumpa fedha nyingi kiasi hicho. Lakini pia mshahara Fiston Kalala Mayele, mshahara ambao anahitaji ni mkubwa sana. Pia muda wa mkataba ameweza kukubaliana tukupe fedha milioni 600, lakini yeye ina maana anataka labda kwa mwaka mmoja ndio hiyo milioni 600, au anataka angalau hiyo kwa miaka miwili, kwa maana kila mwaka milioni 300, kitu ambacho kimeleta ugumu mkubwa sana. Na kuna ofa nyingi kutoka Uarabuni, Misri, kuna ofa pia na nchi ya Morocco. Hii imekuwa changamoto kwa upande wa uongozi wa Yanga, na muda wowote inaweza kutokea taarifa ambayo inaweza isiwe nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga, kwa maana rasmi kutangaza wameshindwa kumbakisha nyota huyu ambaye alikuwa na msimu bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya kushia kiatu cha ufungaji bora na Saido Ntibazonkiza, lakini pia alikuwa na msimu bora zaidi kwa maana ya kati ya kombe la shirikisho akiweza kuibuka mfungaji bora wa kombe la shirikisho soka barani Afrika, akisaidia Yanga kuweza kufika fainali. Huyu ni Yazmin Razak.
Mambo ya ofa najua. Yaani umeniambia kuhusu interview. Interview. Yaani umeniambia kuhusu interview kama na control ama nini. Si control mambo ya interview. Lakini najua kafanya interview. Sijaifuatilia yote, kaniambia nimeongelea hiki, nimeongelea hiki. Sijaona kibaya alichokiongea.
Sasa changamoto inakuja hapa. Mayele si alisaini mkataba mwaka mmoja na Yanga?
Usitake kuingia kwenye details. Umeniuliza kuhusu interview, nimekwambia interview yake, kanifahamisha alioifanya na sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna mtu kamuongelea vibaya ama kuna nini. Lakini ukianza kuingia kwenye details, alisaini mkataba wa mwaka mmoja, alifanya hivi, siingii huko. Kwani kuna hiyo interview ya mtu, hebu sikia, subiri.
Sasa
Kuna nini msabaha ambacho kimeongelewa kibaya au kuna kitu, kuna tatizo?
Mimi nahitaji tu ufafanuzi. Kwa mfano, Mayele mara ya mwisho tunaambiwa amesaini mwaka mmoja, anaendelea mwaka msimu unaokuja na Yanga. Lakini anasema amepata ofa Qatar, amepata ofa nyingi.
Sabaha. Sabaha.
Anazungumziaje ofa wakati ana mkataba na timu?
Sabaha. Sikiliza Msabaha. Leo yako unaijua, kesho yake uijui. Sina naelewa. Kama Mayele alizungumza leo hivi, kesho ni ya Mungu. Na kama kuna ofa zimekuja mezani, hakuna ubaya. Ofa zinakuja kwenye meza hata kama una mkataba.
Lakini kuziongelea ni sahihi?
Uziongelea yani aje?
Yani una mkataba na timu A, alafu muda wa mkataba wako haujafika mwishoni, unasema nimepata ofa na timu nyingine. Huoni kama hapo utaingia kwamba kuna timu imekufuata wakati bado una mkataba, jambo ambalo FIFA hawataki?
Hapana. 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 Kwani wewe hujasikia Yanga anasema wamepokea usajili sana za Mayele?
Wao ndo wana mamlaka ya kusema kwa sababu wana mkataba naye.
Na hapana. Inawezekana wamemjulisha kama tuna ofa zako, kwa sababu klabu ikipata ofa ya mchezaji inakaa naye na kuzungumza, bwana hapa kuna ofa. Wewe una uhakika gani kama Yanga hawajakaa na Mayele kuzungumza?
Mayele anasema mazungumzo hayajafikia muafaka.
Mimi sijasikia Mayele amesema kama mazungumzo hayajafika mwafaka. Sijasikia Mayele amekwambia, amesema kama mazungumzo hayajafika mwafaka.
Sasa si mazungumzo ya kukamilika, anasubiri uongozi utoke Malawi, Ndo waje wazungumze, itajulikana Jumapili.
Nani kasema? Sasa ndo msubiri, kama alikuwa anasubiri viongozi waje wajadili, kwa sababu obviously ofa za klabu, ofa za mchezaji zinaenda kwenye klabu.
Aha, kwa hiyo wewe hazijakufikia ofa hizo.
Siwezi kukwambia zimenifikia hazijanifikia, ni vitu ambavyo ni private.
Sasa Yasmini unavyosema alivyo,
Hapa Yanga wameshatoka hadharani mara kibao, wamesema wamepokea ofa nyingi sana za Mayele. Wewe hujawahi kuasikia?
lakini Yanga nimewasikia ndio.
Sasa
Lakini mchezaji sasa si alipaswa asilizungumze hili?
hata hataji kulizungumza kati wao wenyewe Yanga wameshaweka hadharani
Sasa msimamo wenu ni upi?
msimamo wetu. Yaani wewe msababu unajiona una akili nyingi sana. Na yeye amekwambia au umeona kwenye interview kwamba basi ameshawaambia kwamba uongozi utatoa tamko kama anabaki ama vipi.
Nimeona kwenye interview
Kwa nini wewe Msabaha kila siku nakwambia, kwa nini huna subira wewe?
watu wameanza kuwa sasa na mashaka, inawezekana Mayele anatingisha ili apewe hela nyingi pale Yanga. Kama ni ofa zimekuja, si tayari wangekuwa ishamwaga hela.
Kwa hiyo watu wanasemaje?
Watu wanasema kama inawezekana Yasmini bana unamshauri mchezaji atingishe kiberiti ili thamani yake ipande, Yanga wajipige mifukoni watoe hela nyingi. Lakini kumbe ofa hamna.
Lakini wewe Yanga si wamesema kuna ofa nyingi za Mayele, sasa unaniuliza mimi aje? Mimi mwaku kunisikia nakwambia kuna ofa nyingi za Mayele. Wewe umesema mwasikia Yanga?
Lakini sasa Mayele naye sikazungumza, na yeye kama anazungumza meneja wake lazima unajua alichozungumza.
Ndio nakwambia hivi. Hata kama Mayele kazungumza, pia ameambiwa na Yanga kama kuna ofa nyingi, na nyewe mmeshasikia Yanga mara nyingi wanasema. Ama
Kwa hiyo alichozungumza wewe au kupanga naye kabla.
unataka sijapanga naye.
Huyo ni Yasim Razak ambaye ni msimamizi wa Fiston Kalala Mayele, na kwa mazungumzo yake unaona namna ambavyo kuna uzito mkubwa kati ya Yanga na Fiston Kalala Mayele kuweza kuvuka hatua. Mara nyingi sana mchezaji ambaye unamsajili na anakuwa analeta ugumu kuweza kumtia katika mikono yako, lakini mchezaji ambaye umemsajili kwenye mazungumzo kama mnaenda vizuri, inakuwa ni rahisi sana. Lakini kumekuwa na mvutano kwa sababu si ya muda wa mkataba, maana mkataba wa Yanga na Mayele ni mwaka mmoja, lakini mvutano wote unazungumzwa kwa sababu Mayele kafanya vizuri na thamani yake imepanda sokoni, na watu wengi wanahitaji kuwa na mchezaji kama yeye, na yeye mchezaji anafahamu hiyo fursa ambayo iko mbele yake ambayo haitokei kila msimu. Kwa hiyo na yeye anapaswa kupanda dau kama thamani yake imepanda sokoni, anapaswa kupanda dau kuanzia kwa signing fee yake lazima iwe kubwa, lakini pia kwa upande wa mshahara lazima uwe mkubwa, kwa upande pia wa bonus, vitu vya ziada lazima viwe vikubwa, na hadhi yake imepanda. Huo ndo wakati ambao soko lake limepanda. Hata sokoni kuna wakati unashangaa kile ambacho ulikuwa unakitengeneza kawaida kwenye soko kimepanda chati zaidi. Wewe unapaswa kutumia hiyo fursa kuingiza sokoni biashara yako vyema, ama kuingiza sokoni kwa kujiamini, kwa kuwa na bei ambayo unajua kila mmoja atahitaji kununua, kwa sababu sokoni thamani yako ni kubwa sana, ama hitaji la soko limekuwa kubwa sana. Sasa wewe unasemaje? Yanga wabaki na Mayele ama waachane naye waingie sokoni? Kuna wachezaji ambao wanaweza kupata kirahisi, ambao wanaweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, maana imekuwa changamoto na hofu pia kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga. Ningependa nipate comment yako, like na kushare.